Ana miti, sawa? Huyu ana chumvi, walitumia chumvi kama ndio media, kama ilikuwa ndio kama vile ndio fedha, sawa? Ili msibebe na mavitu hivyo, sawa? Lakini wakaondoka kwa sababu wao hawana cha kubadilishana, lakini kwa sababu ndio wanatawala wakatengeneza money paper, karatasi. Ndio mtu aliimba pesa makaratasi. Hii haiwezi kuwa. Sasa angalia. Mtu atusomee kuanzia hapo
Wapi?
Mwanzo tu.
Benki Kuu ya Tanzania.
Sauti
Fedha halali ya malipo kwa shilingi 10,000.
Baada ya kusema benki kuu, neno la kwanza ni nini?
Fedha halali.
Fedha. Hilo ndo nalitaka. Nipe langu. Sio kachomoka. Fedha, nani anajua fedha? Fedha si madini? Kwa lugha nyingine inaitwaje? Kwa Kiingereza? Sawa, fedha. Fedha si ni Kiswahili hiyo madini? Fedha ni madini kama gold. Si ndio? Dhahabu zinaitwa gold. Sasa gold si dhahabu? Sasa fedha ni Kiingereza. Hii hapa fedha. Inaitwa silver. Sawa? Hii ni copper, hii ni fedha. Sasa hii inakuwaje fedha? Hamna fedha, ni karatasi tu. Wangesema karatasi halali. Kwa hiyo unaona watu wetu wanaenda kusoma economics, wana ma PhD, wamefundishwa na mzungu, hakuna mtu amewahi kuuliza kukataa. Governor amesaini uongo hapa kwamba hii fedha. Hii ni karatasi. Sasa ngoja nikusomee. Nani anasoma Kiingereza?
Upata Kifaransa.
Natamani mwenye kijiwe wenyewe bwana. Sio akafikiri kwa sauti tafadhali.
Anasema Bank of, I don't know, Silent.
I don't know. Usiseme ambayo hayapo. Kusema I don't know kama vile nayo imo.
Bank
England.
of England. 5,000.
Umeruka rafiki yangu. Hebu watusaidie anayeweza.
Kuna maneno hapo.
Anasema I promise to pay the bearer on
Bearer. Demand.
demand the sum of 5,000.
Pounds.
Yeah, pounds.
Tafsiri ya maneno haya ni hivi. Benki ya England, kama sisi tunasema benki ya Tanzania, anasema I promise to pay, naahidi kulipa. The bearer, kubea ni kule kushika, aliyeshika. Naahidi kulipa aliyeshika hii on demand, ya kidai thamani ya paundi 5. Unaona? Hii ni karatasi ya ahadi, hawaiti pesa wala fedha. Ni ahadi kama unavyosema sasa, unaahidi mchango. Naahidi kumlipa aliyeleta kadi hii shilingi. Sawa. Kwa hiyo atakuja kudai ulipe. Sasa benki anasema ukinidai nitakupa thamani ya paundi 5, kitu chenye thamani ya paundi 5, kama ni dhahabu, kama ni kadude kadogo hivi. Wa sisi wanakwambia hii ndio pesa yenyewe. Umeona? Kwa hiyo ndio huo unasema kwa nini ni uongo. Kwa hiyo ina maana hii wanajua siku ukitaka unaweza ukaenda wakakupa dhahabu, unapeleka milioni 2 paundi, watakupa dhahabu, unasema basi sitaki makaratasi, chukua, uliniahidi. Unaona? Sasa sisi hii unapeleka wapi? Utabaki naye tu hivyo hivyo na kuchanika inapotea.
Samahani kidogo, kuna swali kidogo.
Lakini eti
Yeah.
Naomba uniambie kati ya fedha yetu hiyo shilingi 10,000 ya Tanzania na hiyo ya England. Hiyo ya England ina thamani ya shilingi ngapi kwa Tanzania yetu
Paundi moja wanasema ni shilingi 3,000, sasa hivi ni 3,100 kama na kitu. Nilivyosoma leo pale benki hapo NBC. I mean,
Ambayo ni sawasawa na shilingi 1,000.
shilingi moja, paundi moja.
nimesema paundi moja ya Uingereza ni sawa, ni ya thamani yake ni
Hii ni paundi ngapi? 5.
naam 3,000. Hii ni paundi 5. Kwa hiyo ni kama 16,000 hivi.
Hiyo paundi 5.
Sasa na hapo ndio hayo tunayopiga vita, ndio uongo. Nani anayepanga thamani? Kwa nini pesa za Afrika sisi zote ndio ziko chini? Nani anapanga? Sasa wasomi wetu wa nini economics wanaotuongozea wamesomeshwa na wazungu, hawajawahi kuuliza. Ndio maana mimi nimejitokeza, Mungu amenituma nilete kubadilisha fikra. Ukae ujiulize, kwa nini mnapima? Sisi ndio wenye dhahabu kwanza, si ndio? Sasa inakuwaje na thamani isiyo na thamani? Halafu hata ukienda na shilingi 100,000 ya Tanzania ukataka Pepsi hawakupi Uingereza, kwa sababu haiko kwenye mfumo. Wanasema hayo makaratasi hatuyajui hata thamani yake. Siwezi kusema lakini si 3,000 ni hazipokelewi na zinachapwa huko huko, wanatuchapia wao, lakini hawazitaki.
Jamaa amesema eti mimi ndio mwenyewe.
Sasa hiyo
Kwa hiyo kule hawana hata sarafu kama hizi za shilingi 100.
wanazo na senti kabisa.
Lakini eti mzee, historia ya sisi shilling simeanzia
Mimi sasa namjua umri ni mzee, lakini mimi ni Mlangila. Unipe heshima yangu.
Mlangira. Mlangira.
Au prince.
Prince. Samahani, nilikuwa sikujui vizuri, nimechelewa.
Sikatai uzee lakini sasa nina cheo fulani, si ndio?
Ah.
Sawa.
Ehe, sisi hela yetu historia si kwamba imetokea kwenye silver.
Imetokea?
Kwenye silver hizo hizo, kwanza zile za mwanzoni.
Ndio ilivyokuwa. Ingawa hata zile ilikuwa silver.
Eh.
Haiwezi, hakuna silver ya shilingi moja bwana. Zile ni mpaka leo ni tunaviita silver, lakini sio silver.
Ah.
Kwa sababu hii tu peke yake inabidi ununue kama 70,000 80,000. Sasa kuna silver ya shilingi 2. Uongo tu.
Mlangira, tumalize.
Nina swali.
Aha.
Na swali, ilikuwaje wale wazungu wakawa na akili yenye upeo mkubwa wa kuweza kugundua na kutengeneza teknolojia ya vifaa mbalimbali hizo ambazo ni ilizi za kisasa niziite.
Ndio. Yeah.
Alafu sisi wa Afrika ikaonekana hatuna akili. Maana mpaka leo hii sisi tunaamini kwamba mzungu ana akili sana zaidi yetu. Sasa kile kilichofanya yeye uwezo wake wa akili ukawa ni mkubwa wa kufikiria vitu vikubwa ni
Sio kweli. Sio kweli, hayo ni maneno umeambiwa tu. Ulikaa naye lini mkaulizana maswali akakuzidi?
Kwa mtazamo wa macho. Swali langu liko hivi.
Sio mtizamo, ndio namna unavyotulisha. Ndio nakuuliza wewe ushakaa na mzungu hapo ukaona ana akili nyingi kuliko wewe.
Mimi sijawahi kukaa na mzungu.
Sasa mimi watoto wangu wanasoma huko. Yaani wazungu ndio wanakuwa wa mwisho. Wachina, Wahindi, wa Afrika wao ni wa mwisho. Wao ndio maboza kabisa. Sasa msichojua rafiki yangu. Sasa kwa mfano mimi naishi kule nikitengeneza kitu kinatoka Uingereza utafikiri katengeneza mzungu. Nimekwambia Waafrika walipelekwa huko. Mifano michache tu kwa sababu tunamaliza. Nyinyi wote mmeenda hospitali. Si mnakutaka daktari anavaa kidude hivi? Anapimia, inaitwa stethoscope. Aliyevumbua ni Mwafrika na jina tunalo. Sawa. Traffic lights zinazoongozwa barabarani tunajua na jina na patent number. Ukivumbua kitu wanakupa patent number. Sawa. Naweza nikaorodhesha hapa mpaka tukakesha hapa. Sawa. Hayo mambo unaona, traffic light ya Ulaya imetoka Amerika sawa, lakini aliyetengeneza internet hii, kasi ya internet ni Nigeria, alikilalisha Marekani. Kwa hiyo si kweli watu wanaoendesha madege kwenda huko miezini hawakwambii, kwa sababu shuleni wanafundisha wao, hawataleta kwenye mitaala hata siku moja. Operation ya uzazi kuzalisha inaitwa nini kwa Kiingereza? Cesarean section. Sawa. Hiyo ilivumbuliwa Misri. Mtu anaitwa Imhotep, multi genius huyo. Walitumia ambaye tunakumbuka sasa na kisa cha kuita jina hilo. Huyu mama alikuwa Cleopatra wa saba ambaye alikuwa mtawala wa mwisho wa Giriki kutawala Misri mwaka 40 BC. Ya? Alishindwa kupush, wakabidi wamtumie ile operation ya Kimisri ya Kiafrika. Na hilo nilisema, nikisema Misri, hawa waliopo Waarabu sio wenyeji, hawa ni wavamizi kama mnavyoona Libya, sawa? Kwa hiyo weusi wale ndio walikuwa waje. Ina maana miaka 2030 iliyopita tulishajua kupasua. Sasa cesarean jina la mtoto aliyezaliwa, sababu ilikuwa ni mimba ya Julius Caesar na Cleopatra. Wakatoa mtoto wakamuita Caesarean. Kwa hiyo na jina sasa la utaalamu wanampa mtoto aliyezaliwa baada ya kumpa aliyevumbua. Sasa wametupiga rafiki yangu. Kwa hiyo tuanze kujithamini kama anavyosema Magufuli, na tumesema ni yeye anaendelea tu kwa sababu Mama Samia anasema na mimi niko humu humu, msikia jana ashatumbua, si ndio? Kwa hivyo anaendelea kusema dawa zetu za asili tusiziache. Hospitali zililetwa na wamisionari miaka michache tu iliyopita, kama 140 tu hivi. Kwa hiyo wazee wetu na bibi waliishi bila hospitali, wakiishi vizuri. Mimi ni mtoto wa 10, leo mtu kuzaa watoto 10 utawazaa saa ngapi? Na mavidonge haya mnakula kila siku, machips kuku, machips haya. Tutibiwe na dawa zetu, zipo magonjwa yote, watu wanaunga mifupa. Si mnajua wanaunga mifupa? Misenyi hawapo. Sasa mbona mnaenda kwenda hospitali government kule mnawekwa madude hivi? Saa ya ukombozi ni sasa. Afrika amka, mwana na binti wa mama Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Siku nyingine.
Asante sana.